بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا. وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuomba ziada za kheri na rehma zake azimimine kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, awape radhi zake masahaba wa mtume wake na awe na radhi na waumini wote. Tumerudi kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala katika muendelezo wa darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani katika kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Darsa letu bado likiwa linaendelea katika Suratul Maida, na leo kwa taufiki ya Allah mtukufu subhana tutaondokea katika aya ya 109, kauli ya Mwenyezi Mungu baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, yauma yajma'u Allahu ar-rusul fayaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Anatuambia Shekhe Muhammad Sabuni, kama alivyo jina lake kuwa ni sabun inayosafisha vitu vilivyochafuka, basi Shekhe Muhammad Sabuni anatusafishia na kutuwekea sawa munasaba wa aya zilizotangulia na aya ambazo tunaendelea nazo katika darsa la leo. Yaqulu rahmatullahi alayhi, anasema almunasabatu, mahusiano ya darsa lililotangulia na darsa ambalo tunaloendelea nalo, lamma dhakara taala nilwasiyata, alipoeleza subhanahu wa ta'ala kuhusiana na suala zima la wasia katika aya tulizokuwa tumesimamia, inda dunuwil ajal, wasia unaotakiwa wakati ambapo mtu anaona viashirio vya kuwa muda wake wa kuondoka duniani umekaribia. Wa amara bitaqwa Allah, alafu akaamrisha kwamba watu washikamane na takwa. Wasam'i, akaamrisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala watu wawe na sifa ya usikivu. Wa taati, na watu washikamane na taa. Baada ya kuyakamilisha hayo, aaqabahu bidhikri lyaumi lmahulin, akafuatilizia maelezo hayo kwa kuitaja siku ambayo inapaswa na kustahiki kuogopewa. Almahul, siku ambayo inapaswa na kustahiki kuogopewa. Almakhif, siku ambayo inastahiki kila mmoja wetu awe na hofu, vipi itakuwa hali yake katika siku hiyo.
Wa huwa, na hiyo siku almahub almakhif, yaumul qiyama, ni siku ya kisimamo kirefu mbele za Allah. Alladhi yajma'u Allahu fihi alawwalina walakhirin, siku ambayo Allah atawakusanya viumbe wa mwanzo na viumbe wa mwisho. Chukulia huo mkusanyo tu, hata usiyachukulie yatakayotokea katika huo mkusanyiko. Angalia watu wanapokwenda kutekeleza ibada ya hija, huwa kama watu milioni 3 au milioni 4 tu, lakini mtu akisha kukupotea katika mkusanyiko ule humuoni tena. Hali yake inakuwa msongamano mkubwa sana, kiasi cha kwamba watu wanazunguka Alkaaba kama kwamba wanatambaa, yani watu wanapelekwa tu na mawimbi, hunyanyui mguu wako. Sasa ichukue siku ile ya watu kuzunguka katika Alkaaba na watu wachache waliokusanyika pale, alafu ichukue siku ya Kiyama. Anza na viumbe wale ambao walianza kuishi mwanzo katika dunia. Majini watakuwapo, wanadamu watakuwapo wa mwanzo na wa mwisho, malaika watakuwapo. Huo mkusanyiko utakuwa wa hali gani? Na hayo mazingira yatakuwa ya hali gani? Hata kabla hujaanza kuleta taswira itakuwaje, mimi atakuwaje yule. Angalia tu huo mkusanyiko wa viumbe wote katika uwanja mmoja. Ndiyo ikaitwa siku hiyo alyaumul mahul, siku ambayo inatisha ya kuogopwa. Almakhif, wa huwa yaumul qiyama alladhi yajma'u Allahu fihi alawwalina walakhirin, siku ambayo Allah atawakusanya wa mwanzo na wa mwisho, liljazai walhisab, kwa ajili ya kuwakusanya watu na kuwalipa na kuwahisabu kwa mujibu wa amali zao walizozifanya katika dunia. Thumma dhakara almu'jizati allati ayyada biha abdahu wa rasulahu Isa. Baada ya kuielezea siku ya Kiyama, Allah mtukufu atatueleza miujiza ambayo alimpa mtume wake Isa alayhi salam. Wa manaaha almaa wa minha, miongoni mwa miujiza hiyo, almaidatu minas samai, ni kuteremshiwa meza iliyokusanya aina mbalimbali za vyakula. Wa khatama surata alkarima, akaihitimisha sura tukufu Rabbul Izza bibaraati sayyidi lmasihi min da'wa aluluhiya, ya kumtakasa Nabii Isa alayhi salam. Haikutokea hata mara moja kwamba yeye kudai ni Mungu au yeye kudai mtoto wa Mungu. Yanayoendelea yamekuja kudaiwa baada ya Isa mwenyewe kuondoka. Na lau Isa angelikuwa na uwezo wa kuteremka wakati wowote akauona ukafiri huu unaoendelea, angelipambana kwa nguvu zake zote kulitakasa jina lake na kunasibishiwa na kuwa yeye ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yauma yajma'u Allahu rusula, siku ambayo Allah atawakusanya mitume. Yauma yajma'u Allahu rusula, siku ambayo Allah atawakusanya mitume. Fayaqul, alafu Allah mtukufu atasema kuwauliza mitume, madha ujibtum, mmejibiwa nini?
Maelezo haya yanaungana na ile kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoizungumza katika darasa lililotangulia, aya ya 105, ya ayyuhalladhina amanu alaikum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Alafu akasema ila Allahi marji'ukum, zingatieni hapa mlipo hamjafika safari yenu, safari yenu munaelekea kwa Allah. Ila Allahi marji'ukum, safari yenu munarejea kwa Allah jamian, hali ya kuwa wote. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Sasa baada ya maelezo haya kwamba sisi tunarejeshwa kwa Allah, kama kwamba linakuja suala, siku gani hiyo? Itakuwa lini hiyo? Ndiyo Allah anasema siku hiyo, yauma yajma'u Allahu rusula, ni ile siku ambayo Allah atawakusanya mitume. Au unaweza ukakadiria, udhkuru, kumbukeni, yauma, muikumbuke siku nzito, yajma'u Allahu rusula, siku hiyo Mwenyezi Mungu atawakusanya mitume. Fayaqul, iwe sababu ya kuwauliza mitume hao, madha ujibtum, mmejibiwa nini? Madha ujibtum, mmejibiwa nini? Haya atayauliza Mwenyezi Mungu kuwauliza mitume wake. At-tafsir, tafsiri ya aya hii shekhe anasema yauma yajma'u Allahu rusula, kwa maana udhkuru, kumbukeni, wekeni katika kumbukumbu zenu, ayuhannas, enyi watu, dhalika alyaumu rahibu, hiyo siku yenye kutisha, hiyo siku yenye kuogopesha, yaumul qiyama, siku yenyewe ni siku ya Kiyama. Hina yajma'u Allahu rusula, pale Mwenyezi Mungu atakapowakusanya mijumbe. Yajma'u Allahu rusula, atakapowakusanya Allah mijumbe. Wal khalaiqa, atakapowakusanya Allah viumbe. Lilhisabi, kwa ajili ya kuhisabiwa. Waljazai, na kwa ajili ya kulipwa. Fayaqul, hapo mtukufu subhanahu wa ta'ala atasema, madha ujibtum, mmejibiwa nini? Ay malladhi ajabatukum bihi umamukum, nyumati zenu zilikupokeeni vipi? Nyumati zenu ziliwakubali nini? Wamalladhi radda alaikum qaumukum, na jambo gani walilolirejesha juu lenu watu wenu? Hina da'autumuhum ila limani, pale mulipowalingania waje katika twaa na imani, waliwajibu nini? Hina da'autumuhum ila limani watauhidi, pale mulipowalingania waje katika imani na tauhidi. Qalu, hao mitume watajibu kumjibu Mola wao, la ilma lana, sisi hatuna ujuzi, hatuna ilmu ya kujua uhalisia wa walivyotujibu kama unavyoujua wewe Mola wetu. La ilma lana, ay la ilma lana ila jambi ilmika, sisi hatuna ilmu kulinganisha na ilmu zako. Qala Ibnu Abbasi, Ibni Abbasi anasema La ilma lana illa ilman anta a'lamu bihi minna, isipokuwa ilmu ambayo wewe Allah ndiyo unayoijua. Anta, wewe Allah, a'lamu bihi minna, unaijua ilmu hiyo kwayo kuliko sisi. Innaka anta allamul ghuyub, wewe ni mjuzi unayoyajua mambo yaliyofichikana. Anta allamul ghuyub, wewe unajua mambo yaliyofichikana. Ai ta'lamu ma la na'lamu, wewe unayajua tusiyoyajua. Mimma dhahara wa ma batan, toka yale ya wazi na yaliyofichika. Qala Abu Suudi, Abu Suudi katika maana ya aya hii anasema wa fihi idhharun lishakwa, na katika maneno haya watakayoyasema mijumbe, la ilma lana innaka anta allamul ghuyub, panadhihirishwa malalamiko ya hao mijumbe. Waraddun lilamri ila ilmihi taala, na kulirejesha jambo katika ilmu ya Allah, bima laqu au bima laqau, kwa yale waliokutana nayo, min qaumihim, kutoka kwa watu wao, minal khutubi wakabadu, kutokana na matatizo na yale waliopambana nayo, minal makrubi, kutokana na shida, watijaun ila rabbihim fil intiqami minhum. Na makusudio Abu Suudi anasema kwa wajawabu hili, hawa wanajielekeza kwa Mola wao kwamba wanataka hawa waliokwenda kinyume na ujumbe waliowapelekea, ikawa wao hawakuutii na kuutekeleza, wanakamishwe. Hivyo ndivyo anavyosema Abu Suudi. Aya hii kuna maelezo mengi baina ya wana wazuoni. Hili neno madha ujibtum, mmejibiwa nini? Hiyo ni tafsiri moja, lakini tafsiri nyingine ambayo Shaikhul Mufassirina Ibnu Jariri At-Tabari anasema madha amilu ba'dakum, madha ujibtum, kama kwamba Mungu anawauliza madha amilu ba'dakum, hawa wafuasi wenu baada ya kuondoka nyinyi walifanya nini huku nyuma? Mnajua walichokifanya huku nyuma? Hilo ndiyo suala hasa linaloulizwa hapa. Madha ujibtum, nini wamefanya huku nyuma baada ya nyinyi kuondoka? Tunafahamiana? Naam. Madha ujibtum, madha amilu ba'dakum, wamefanya nini baada ya nyinyi kuondoka katika dunia? Hilo ndiyo suala ambalo Mwenyezi Mungu analiuliza, lakini madhumuni yake anataka kuwafahamisha kilichotokea baada ya yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama kuondoka, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume annahu qal, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema, yaridu alayya qaumun, yaridu alayya aqwamun, watakuja kwangu mimi watu wengi. Wanakuja wapi? Alhaudha, wanakuja katika hodhi langu kwa ajili ya kutaka kunywa maji.
Hodhi hilo atakayebahatika kunywa hatokuwa na kiu milele na milele, hata kama atakuwa anakunywa yale maji, vinywaji vilivyomo peponi, atakuwa anakunywa kwa kuenjoy, hanywi kwa sababu ana kiu. Haudhi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na insha Allah katika hao watakaokunywa katika haudhi ya Bwana Mtume, na sisi humu wanadarsa tutakunywa katika haudhi ya Bwana Mtume. Basi anasema watakuja kuchota katika haudhi yangu wafuasi wangu niliowaacha duniani. Watakapokuwa wanakuja, fayukhtalajuna, kama kwamba watakuwa wanazuiwa wasije kunywa katika ile hodhi. Mtume anasema faaqul, mimi nitasema ummati, hao ni ummati wangu, waache waje kunywa ummati. Anazungumza na malaika. Fayuqalu, patasemwa kujibiwa Bwana Mtume, innaka la tadri ma ahadathu ba'daka, wewe hujui uliwaacha vizuri hawa, lakini baada ya kuondoka wewe hujui walifanya nini, walizua balaa gani, kiasi cha kwamba kimewatoa katika kustahiki wao kunywa katika haudhi yako. Na kwa maana hiyo hawa sio katika ummati wako, bali walikuwa katika zama zako. Kwa hivyo anaposema Mwenyezi Mungu fayakulu madha ujibtum, maana yake anakusudia kuwauliza mitume, madha amilu ba'dakum, mnajua hawa wafuasi wenu baada ya kuondoka nyinyi walifanya nini? Wanaulizwa mitume, ndiyo jawabu wakasema la ilma lana, sisi hatujui, sisi tuliwaacha katika tauhidi, sisi tuliwaacha wakiwa wako vizuri, lakini yaliyotokea baada yetu sisi hatuyajui. Hii ni tafsiri ya Al-Imamu Tabari, yeye ana tafsiri hivyo. Tayib, tumeizungumza kwamba hii ni siku nzito, yauma yajma'u Allahu rusula, kwa maana udhkuru ayuha nnas dhalika alyauma arrahib, hiyo siku nzito yauma alqiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallama imekuja katika hadithi yake anasema, inna jahannama, hakika ya jahannam, idha jia biha, itakapoletwa katika uwanja wa mahshari, zafarati zafratan, kama kwamba itatoa usiyah, itatoa ukelele, kama kwamba itanguruma. Fala yabqa nabiyun, hatobaki mtume yoyote, wala siddiqun, wala mtu yoyote aliyokuwa mkweli katika imani, kwa uoga wa sauti na kishindo cha jahannam, illa jatha rukubataihi, isipokuwa atapinda magoti, atainama kwa hofu, hatari itakuwa kubwa. Hadithi nyingine ya Mtume kuhusiana na uzito wa siku ya Kiyama anasema, khawafani Jibril, mimi amenikhofisha Jibril yauma alqiyama, kuhusiana na uzito na vitisho vya siku ya Kiyama. Hata abekani, mpaka akaniliza mimi. Jibril kanitajia mazito ya siku ya Kiyama. Mtume anasema mpaka akaniliza. Fakultu, nikasema ya Jibril, ewe Jibril we, mboni unanihofisha na kuniambia uzito wa siku hii? Alam ughfaru li ma qaddama min dhambi wama taakhar, kwani mimi si nimesamehewa madhambi yangu yote Kama niliyafanya nimesamehewa, kama nitafanya nimeshasamehewa. Mboni unanitisha katika uzito wa kiasi hichi? Anauliza Bwana Mtume kumuuliza Jibril alayhi salatu wassalam. Faqala li Jibril, Mtume anasema Jibrilu nilipomuuliza hilo akasema kunambia mimi, ya Muhammad, ewe Muhammad, latashhadanna, wallahi utakuja uone na ushuhudie, min hauli dhalika alyaum, kutokana na kishindo na vitisho na makubwa ya siku hiyo ya Kiyama, ma yunsika almaghfira, utakuja kuyaona makubwa mpaka ule msamaha uliopewa utausahau, kiasi cha kwamba utaona wala na mimi simo katika watu waliokwisha kupewa msamaha. Sasa ikiwa hali ni hivyo, ikiwa uzito ndio huo, ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema wadhkuru yauma yajmau Allahu rusula, e wanadamu, kwa sasa ummati Muhammadi, ikumbukeni siku nzito, siku ambayo Mwenyezi Mungu atawakusanya viumbe. Na kuikumbuka kwake si tu kwa kusema kuna siku ya Kiyama, kuikumbuka kwake kukumbuka maandalizi yatakayosababisha kupatikana wepesi katika hii siku nzito ambayo watu watazama katika majasho yao, watu watakuwa wanaogelea katika majasho yao kwa namna ya uzito wa siku yenyewe ya Kiyama. Miongoni mwa maandalizi ya siku ya Kiyama, ili wewe siku ya Kiyama ukawe salama, isome hadithi sahihi ya Bwana Mtume uishi nayo, hadithi inayosema sab'atun yudhilluhumullahu yauma la dhilla illa dhilluhu, kuna watu saba Mwenyezi Mungu mtukufu atawafunika katika kivuli cha arshi yake siku ambayo hapatakuwa na kivuli, na kutokuwepo na kivuli ndiko kutakakopelekea joto kali, kwa sababu jua litateremshwa siku hiyo, litakuwa karibu kabisa na viumbe, na kwa maana hiyo watu watapasuka majasho, na kila mmoja kutokana na aliyoyafanya ndiyo jasho litafika hapo kulingana na hayo makosa aliyoyafanya. Mwingine majasho yatakuwa ya mafutini, mwingine majasho yatakuwa ya manyongani, mwingine majasho yatakuwa ya kifuani, mwingine majasho yatakuwa ya shingoni, mwingine majasho atazama kabisa, mwingine anatapatapa. Hali itakuwa ngumu. Lakini Mtume katika hadithi nyingine anatuambia idha kana yaumul qiyama, itakapokuwa hiyo siku ya Kiyama, pamoja na uzito wake, yakhruju saimuna, watatoka wale waliokuwa wakifunga katika dunia hii imanan wahtisaba, watatoka hawa min kuburihim, kutoka katika makaburi yao kuelekea katika uwanja wa mahshar. Basi watu hawa fayurafuna, watajulikanwa tu birihi siyamihim, kwa harfu zile za funga zao. Mtu anapofunga sehemu kubwa mdomo wake unachacha, unakuwa unatoa harfu mbaya, na ile harfu ambayo tunaiona mbaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maneno ya Mtume anasema atyabu min rihil miski, harfu ile inampendeza zaidi Mwenyezi Mungu kuliko hata manukato ya miski. Kwa hivyo yakhruju saimuna min quburihim, wanaotaka kupata takhfifu siku ya Kiyama na uzito na vishindo vya siku ya Kiyama, wawe wanajibidiisha sana kupenda kufunga. Ukiacha mwezi wa Ramadhani, siku ya Jumatatu na Alhamis, Ukiacha Jumatatu na Alhamis, katika ayyamul bidhi 13, 14, 15. Ukiacha ayyamul bidhi, nenda katika ayyamu sudi 28 na 29 na wakati mwingine 30. Hizo ndio ayamu sudi. Jilazimishe uwe mfungaji fungaji sana, liwajihi llahi lkarim, kwa lengo la kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhana. Basi yakhruju saimuna min quburihim, watu watatoka waliokuwa wakifunga katika makaburi yao. Fayurafuna, watajulikanwa, birihi siyamihim, kwa harfu ya zile funga. Wale waliofunga imanan wahtisaba, ndio wanakwenda kwa Mungu wamefunga, sio wale kuwa wamefunga kwa kuogopa muhali. Katika jamii ya Zanzibar usipofunga utazungumzwa vibaya. Huyu hatotoka katika kaburi akiwa amefunga, kwa sababu siku zote huyu anashinda na njaa. Sasa wakisha kutoka wanajulikana, watachungwa chungwa. Alafu Mtume anatuambia fayulaqauna almawaida, hawa watakaribishwa katika mameza ya vyakula kabla ya kuingia peponi. Wao watafikia katika mameza ya vyakula. Fayaakuluna, watakuwa wakila, wayashrabuna, watakuwa wakinywa. Wannasu fi shiddatin waaya, ili hali watu wako katika matatizo makubwa. Wao Mungu anawaambia kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayamil khaliya, leo kuleni kunyweni, mulikuwa nyinyi mnakaa na njaa katika zile siku ambazo matumbo yalikuwa hayana kitu. Kulu washrabu hania, kuleni kunyweni hali ya kuwa ni starehe. Bima aslaftum, kwa mazuri mulioyatanguliza mbele zetu. Anasema Allah, fil ayamil khaliya, katika zile siku ambazo mulikuwa mmekaa hamna kitu ndani ya matumbo, au siku ambazo zimepita. Fayaakuluna, hapo wafungaji watakuwa wamekula wakiwa chini ya kivuli cha arshi ya Allah. Wayashrabuna, watakuwa wakinywa. Wannasu fi shiddatin waaya, ili hali watu wengine wako katika matatizo makubwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu alipotwambia katika ile aya iliyotangulia, ya ayyuhalladhina amanu alaikum anfusakum, pambaneni, pambaneni kuisimamia nafsi yenu, simameni kuzipigania nafsi zenu. Huko tunakokwenda unakuja mtihani, magoma yatafunguliwa. Huko tunakokwenda unakuja mtihani, maulevi yatakuwa wazi. Huko tunakokwenda mazinaa yatakuwa wazi. Alaikum anfusakum, kila mmoja ajidhibiti mwenyewe, kila mmoja apiganie nafsi yake. Wakati huu unaweza ukasema ni wakati mgumu kuweza kuya control mabaya kama tulivyozungumza katika darasa la jana. Kwa hivyo kila mmoja wetu alaika anfusaka, alaika anfusaka. Aya ikaendelea ikasema, ila Allahi marjiukum, marejeo yenu ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayunabbiukum, yeye Mola mtukufu atawapa habari bima kuntum taamalun, kulingana na yote mliokuwa mkiyafanya. Allah atawapeni habari kwa maana ya kuwakamilishia malipo yenu. Darasa hili lilimalizia kwa kauli ya Mwenyezi Mungu, wattaqullaha, muogopeni Allah. Wattaqullaha, muogopeni Allah. Mlipoteleza pashatosha, mlipoaswi mshaaswi, mlipofanya machafu mshafanya, rudini kwa Allah. Wattaqullaha, muogopeni Allah subhana. Wasma'u, na agizo hili lisikilizeni kwa makini, mulifanyie kazi.
Wasma'u, sikilizeni agizo hili la takwa. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, la yahdi alqauma alfasiqin. Ndiyo tukasema kama kwamba Allah ameulizwa hii siku ya kurejea kwako ni siku gani hiyo? Ndiyo anatuambia yauma yajmau Llahu arrusula, siku ya sisi kurudi kwake Allah ni ile siku ambayo Allah tabaraka wa taala atawakusanya mitume yake siku hiyo, atawakusanya mitume yake siku hiyo. Na hiyo siku yenyewe Allah ameiita kuwa yaumur rahib, yaumul qiyama, hina yajmau Allahu rusula wal khalaiqa, anawakusanya mitume na viumbe lilhisabi waljazai, kwa ajili ya kuhisabiwa na kwa ajili ya malipo. Fayaqul, suala lake la kwanza kwa mitume wake Allah atasema madha ujibtum, mnajua wafuasi wenu baada ya kuondoka wamefanya nini? Hiyo tafsiri moja, eh? Tafsiri hii ya Imamu Tabari ndiyo utaiona inaungana na maneno ya kusema qalu la ilma lana. Sawa, inakwenda hivyo hapo, utaiona hivyo. Lakini tafsiri za wana wazuoni wengine hawatafsiri hivyo. Madha ujibtum, ay malladhi ajabatukum bihi umamukum, nyumati zenu ziliwapokeaje? Kama kwamba Mwenyezi Mungu hajui. Na kwa nini anauliza kitu anachokijua? Anauliza Mwenyezi Mungu kutaka kuwafedhehi wale waliokataa kwamba nyinyi si mitume ya Allah. Kwa hivyo Allah anawauliza mbele yao, mulijibiwa nini? Ili wale wapate kuona haya, kumbe walitumwa kweli. Tumefahamiana. Lakini Mwenyezi Mungu anauliza hali ya kuwa yeye anajua nini walichojibiwa mitume yake. Tunakwenda pamoja, eh? Tayib. Kwa uzito wa siku hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Talaqi ndiyo anasema basi, fattaqullaha, ishini na hofu ya Mwenyezi Mungu, ishini na hofu ya Mwenyezi Mungu, msimuogope Mungu kwa sababu kuna mwezi wa Ramadhani. Ukaondoka mwezi wa Ramadhani mukarudi katika machafu na mitihani. Allah anatuambia fattaqullaha, na amri hii fattaqullaha, amri hii inaitwa amrul istimrari, suala zima la takwa ya kumuogopa Mungu sio suala linalofanyika katika wiki moja, sio suala linalotakiwa kufanyika mwezi mmoja, sio suala linalotakiwa kuzingatia miezi mitukufu, miezi mingine. Hapana, hapana. Amri hii inaitwa amrul istimrari. Kila sekunde, kila dakika, ukiwa kazini, ukiwa shambani, ukiwa na mali, ukiwa fukara, ukiwa mfalme, ukiwa kiongozi, fattaqullaha. Hakuna wakati ambapo wa kusema wakati huu kwanza niko katika majukumu ya kiserikali, wakati huu kwanza niko katika majukumu ya kibiashara, wakati huu kwanza niko katika majukumu ya makulima. Mungu anachokutaka wewe ili upate salama, fattaqullaha, endeleeni na mushikamane na takwa wakati wowote, mahala popote, wala usiwe na mipango ya kufikiria ikisha Ramadhani tutakutana tena na mpenzi wangu kazi ya bure. Maneno hayo yaondoe kabisa. Allah anasema fattaqullaha.
Muogopeni Allah. Ya ulil albabi, enyi wenye akili, nyinyi ndio munayemjua Allah, nyinyi mnaujua uzito wa siku ya Kiyama. Basi nyinyi mulio na akili, fattaqullaha, muogopeni Allah. Alladhina amanu, nyinyi ambao mlioamini, nyinyi ndio watu wenye akili. Qad anzala Allahu ilaikum dhikra, na njia za kukufikisheni kuishi na takwa na kumuogopa Allah, Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika ameteremsha kwenu ukumbusho. Ukumbusho gani huo? Rasulan, amewateremshia au amewapelekea mtume, yatlu alaikum ayati llahi, mtume huyo anawasomea aya za Mwenyezi Mungu Subhana, anawasomesha Qur'ani. Kupitia Qur'ani ukiisoma ukawa na nia ya kutaka kuifahamu, ndio utaweza kushikamana na takwa ya Mwenyezi Mungu Subhana. Qad anzala Allahu ilaikum dhikra, amewateremshia ukumbusho ni Mtume Muhammad. Rasulan, ukumbusho wenyewe ni mjumbe. Yatlu alaikum ayati llahi, anawasomea juu lenu aya za Mwenyezi Mungu, mubayinatin, aya zinazowabainishia hukumu mbalimbali, yale yaliyo na faida, yale yaliyo na hasara, yale yaliyo ya manfaa, yale yaliyokuwa habaan manthura. Kupitia Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala anawabainishia. Kwa madhumuni gani Allah kamleta mtume? Kwa madhumuni gani Allah kaileta Qur'ani? Liyukhrija alladhina amanu, ili huyu mtume aendelee kuwatoa wale walioamini, waamilu salihati, na wakawa wanafanya matendo mema, aendelee kuwatoa minadhulumati, kutoka katika viza mbalimbali. Dunia imejaa viza, dunia imejaa maasi na matatizo, ndio viza vyenyewe. Ila nur, awafikishe katika nuru ya haki, Uislamu. Min maaniha alibtidaiya ila min maaniha alintihaiya. Kwa hivyo sisi mtume anatutoa huko, anataka atufikishe katika imani ya kweli, imani isiyokuwa na shaka. Liyukhrija alladhina amanu wa amilu salihati minadh-dhulumati ila nur, atufikishe katika nuru ili ukiishi tu ukikia hichi sio halali yangu kukiangalia, unainamisha macho. Nguo si halali yangu kuvaa, unatembea na nuru, unakuwa uko katika mwangaza. Anatuambia hivyo subhanahu wa ta'ala. Tayib, anasema ili atufikishe katika nuru. Waman yu'min billahi, na mtu atakaye muamini Allah imani ya kweli, wa ya'mal saliha, akaambatanisha na kufanya matendo ambayo Allah anayaridhia, yudkhiluhu jannatin, Mungu atamuingiza mtu huyo mwenye sifa ya imani katika mabustani, tajri min tahtiha al-anhar, mabustani ambayo chini yake inapita mito, khalidina fiha abada, na makazi yao humo ni milele. Qad ahsana Allahu lahu rizqa, Mwenyezi Mungu asema kwa hakika ameshamuandalia vema kabisa, kumuandalia huyo muumini riziki nzuri nzuri atakazokwenda kula wakati akiwa yuko peponi. Wadaniyatan alaihim dhilaluha wadhullilat qutufuha tadhlila wayutafu alaihim bianiyatin min fiddatin wa akwab, ndio wayutafu alaihim.
Maneno kama hayo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini maneno hayo au neema hizo zinakusudiwa kwa wale watu wenye kushikamana na takwa ya Mwenyezi Mungu, sio takwa ya msimu, sio takwa ya msimu kwamba mtu haswali swala za usiku mpaka Ramadhani kuivizia Lailatul Qadri. Ikiondoka Ramadhani, yeye na swala za usiku wamepeana talaka tatu, hakuna kurejeana mpaka ifike tena mwakani, ndio anakuja kuitafuta tena Lailatul Qadri. Sio hivyo, bali watu wa peponi siku ya Kiyama Allah anawatangaza kwa sifa hizi, kanu qalilan minal laili ma yahjaun, wanakwenda peponi wanastahiki. Duniani huko ni muda mchache sana katika nyakati za usiku wao walizokuwa wakilala, wakilala kutokana na maumbile ya kibinadamu, kwa sababu kiwiliwili nacho kina haki yake ya kupumzika, lakini sehemu kubwa hawa wakati wa usiku walikuwa wanazungumza na Mola wao. Kwa hivyo tusije tu tukaswali tahajjudati na witiri kwa sababu tunaitega Lailatul Qadri. Tusiitege Lailatul Qadri, bali watu wema ibada za usiku Mungu kasema nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Tunakwenda pamoja. Tayib. Idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam udhkur ni'mati alayka wa ala walidatika. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza katika kisa cha mtume wake Isa na neema alizomneemesha. Anasema subhanahu wa ta'ala, idh qala Allahu, pale atakapokuja kusema Allah subhana, imetamkwa kwa fi'lu madhi, pamoja na kwamba Allah hajasema atakuja kusema. Kwa nini? Litahaqiqi alwuqu'i, kwa sababu ya uhakika wa hilo kutokea. Alafu kule kuzungumzwa kwa fi'lu madhi, sababu ya pili kuonyesha kwamba kila linalokuja liko karibu. Kwa maana hiyo kiyama kiko karibu. Ndiyo Mwenyezi Mungu akatumia lugha hii hapa, idh qala Allahu, pale atakapokuja kusema Isa baada ya kuwa kashawakusanya mitume yake. Idh qala Allahu, pale atakapokuja kusema Allah, ya Isa bna Maryama, ewe Isa mtoto wa Maryam, udhkur ni'mati, zikumbuke neema zangu, alaika, nilizokuneemesha juu lako, wa ala walidatika, pia neema nilizomneemesha mzazi wako. Neema akineemeshwa mzazi wako ni za kwako, neema akineemeshwa mtoto wako ni neema zako, eh? Kwa hivyo Allah anamkumbusha Isa na neema alizomneemesha mama yake, Mama Maryam, mama ambaye aliishi katika uchamungu wa hali ya juu kabisa, mpaka Allah wakati anamsifu Maryam anamsifu kwa dhamiri ya kiume pale aliposema wakanati, alikuwa mama Maryam minal qanitin, alikuwa ni katika wale watu wanyenyekevu. Qanitin ni jamu mudhakkar. Lau ingelikuwa anamsifu kwa sifa ya ukike angesema wakanati minal qanitati, alikuwa yeye katika wale watiifu wa kike. Lakini kiwango chake cha taa, kiwango chake cha uchamungu, kiwango chake cha ibada, amekwenda kushindana na wanaume, ndio akaambiwa wakanati minal qanitin. Maryamu huyo bnata Imrana allati ahsanat farjaha, Fanafakhna fihi min ruhina wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat minal qanitin. Hakusema Allah minal qanitati, kwa namna ya kiwango cha ibada alichokifikia Mama Maryam. Tayib, qala Ibn Kathir, Ibn Kathir anasema yadhkuru taala ma manna bihi ala abdihi wa rasulihi Isa, anataja Mwenyezi Mungu neema alizomneemesha mja wake, alizomneemesha mtume wake Isa bni Maryam alayhi salam, bima ajrahu ala yadaihi, kwa zile neema alizozipitisha Mungu katika mikono ya Isa, minal miujizati, kutokana na miujiza mbalimbali, wa khawariqil adati, na mambo yasiyokuwa ya kawaida. Ndio anamwambia ai udhkur neemati, zikumbuke neema zangu, alaika fi khalqi iyaka, kwanza nimekuumba wewe min iyaka min ummin, nimekuumba kutokana na mama, bila dhakarin, bila ya mume, bila ya mwanamume, bila ya baba. Kwa hivyo wewe ni mtoto wa aina yake, mfano wako sawa sawa na mfano wa baba yako Adamu alayhi salam. Adamu alayhi salam min ghairi abin wa ummin, hakuwa na baba hakuwa na mama. Wewe ukakosa baba ukapata mama, lakini mama yenu Hawaa alikosa mama akapata baba, na nyinyi muliobaki wanadarsa mnatokana na baba na mama. Kwa hivyo ukitaka kuchukua mambo ya kuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu, tafanuni za Mwenyezi Mungu, unarudi kwa Adam min ghairi abin wa ummin, unakuja kwa mama Hawa min ghairi ummin, unakuja kwa Nabii Isa min ghairi abin. Kwa hivyo kama watu wanamnasibisha Isa kuwa ni mtoto wa Mungu kwa sababu hakuwa na baba, mama yake hajakutana na mwanamume yoyote, wasione hilo kuwa la ajabu sana, warudi nyuma zaidi, wamuone Adam kama ilikuwa kustahiki kuwa mtoto wa Mungu, yeye alikuwa anastahiki 150, sio 100%. Umefahamu eh? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tayib, anazizungumza neema za Mwenyezi Mungu kumzungumza mtume wake Isa. Miongoni mwa neema hizo, fi khalqi iyyaka min ummin bila dhakarin wajaali iyyaka, nikakufanya wewe ayatan qati'a, kuwa ni hoja yenye kukata masala, ala kamali qudrati, juu ya ukamilifu wa uwezo wangu, wa ala walidatika, na mzazi wako, haithu jaaltuki, pale nilipokufanya wewe kuwa burhanan, wewe kuwa ni hoja, wewe ulikuwa hoja ala baraatiha, ya kutakasika kwa mama Maryam, mimma tahamaha bihi dhalimuna min alfahashai, wewe ndio uliyemtakasa mama yako, ni neema kubwa. Isa anazaliwa kitoto kichanga, Mama Maryamu anasema ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, ni bora kufa. Aibu gani hii? Ntasemaje katika jamii ambapo wasabu ukizingatia mimi niko msikitini, maisha yangu msikitini, shughuli zangu msikitini, dunia itaniangaliaje? Siku hizi sisi jitu linapigwa mimba ya kwanza alina haya, anazani nimepata mtoto hivyo mwenzio anaitwa Abdurraufu. Yeye anadhani kule kumwita Abdurraufu jina zuri la Mungu ndio litafuta lile kosa lake alilolifanya la balaa. Nimempata mtoto Abdurraufu, mara hii nimepata nani? Haiwaa. Mara hii je, Atqaa. Ala, kumbe mitoto yenyewe yote anakwenda kuipata katika zege. Hana haya maskini. Lakini mama Mariam Mama Mariam ambaye anaambiwa mfumo mzima wa kumpata mtoto, Mwenyezi Mungu atakupatia mtoto bila ya wasiwasi yoyote. Anasema ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiya mansiya. Ni aibu, ni aibu, ni fedheha, ni kashfa mtu kumzaa mtoto nje ya ndoa, iwe mwanamke iwe mwanamme. Na hiyo kesi aliyonayo ni kubwa mno. Kama mtu anadhani ni jambo la kawaida sana, anajidanganya sana. Kuna kesi ya watoto hawa watakayokuja kuishtaki mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu, huyu amenivunjia heshima. Leo anakuwa mtoto mbele za Mwenyezi Mungu, ana haki zake, atakuja kukudai wewe, kwa nini ulithubutu kumfanya yeye aje katika dunia bila ya utaratibu aliyoupanga Allah. Wewe leo unaona kama ni jambo la kawaida tu, basi ndio hivyo, Abdurrauf huyo, Abdul Karim huyo, atkaa shafahamu. Wewe mwite Nahya, mwite Majida, mwite Atia, mwite Bahia, hayo ni majina tu, lakini kesi yako, kwa nini ulifanya uchafu wa zinaa ukasababisha azaliwe mtoto nje ya utaratibu? Mariam anasema ya laitani mitu, bora ningelikufa kabla hadha, wa kuntu nasiyan mansiya. Ndipo wahai unakuja, ilham analetewa Mama Mariam, anaambiwa wala usiwe na wasiwasi Mariam, Ikiwa kuna mtu yoyote atakuja kukuuliza kuhusiana na upatikanaji wa huyu mtoto, wala wewe usihangaike kusema. Wewe sema inni nadhartu inni sauma falan ukallima lyauma insiya, mimi leo nimefunga. Nimefunga. Iko funga ya kukuta kuzungumza, Ndio funga za watu wengi hizo. Funga sio ile imana wa ihtisaba. Mimi nimefunga, falan ukallima alyauma insiya, sizungumzi mimi. Fa asharati ilaihi, muulizeni mwenyewe. Ushafahamu eh? Kichanga ndio kwanza kinazaliwa, muulizeni mwenyewe. Qalu, wakasema Mayahudi, kaifa nukallimu man kana fil mahdi swabia, tuzungumze naye nini? Ulipata kuyaona we? Unajidai kukwepa hoja eh? Unataka tuzungumze na huyu? Ndo anaambia oh, innani abdullah au ana inni abdullah, mimi Abdullah, atani alkitab wajaalani nabia wajaalani mubarakan aina ma kuntu. Anazungumza maneno haya. Baada ya maneno haya, Mama Mariam ndio anapata ile ofwe, mtoto kama huyu kusema, bila shaka Mariamu hakuhusika na uchafu. Kwa hivyo Isa alikuwa ni hoja ya kumtakasa mama yake eh? Waqala al-Qurtubi, Imamu al-Qurtubi anasema hadha min sifati yaumi al-qiyama. Haya masuala ya kuulizwa Isa yatakuja kuzungumzwa siku ya Kiyama. Haya kaannahu qal, kama kwamba Mungu anasema udhkur yauma yajmau Allahu rusula, ikumbuke siku ambayo Allah atawakusanya mijumbe. Wa idh yaqulu li Isa kadha, na pale atakaposema kumwambie Isa, kumbuka neema zangu Isa eh? Wadhkur bilafdhi lmadhi au wadhukira bilafdhi lmadhi, imetajwa kwa tamko la fi'lu madhi. Idh qala pale atakaposema Mwenyezi Mungu. Kwa nini imekuja hivyo? Takriban lilqiyama, kwa ajili ya kukisogeza kiyama eh? Sie siku zote tunakiona kiyama kingali bado sana, umefahamu eh? Tuna mipango hapa 2050, tuna mipango hapa rais awe nani 2050 eh? Tunaanza kumtengeneza huyo mwaka 3000, nani awe rais wakati huo, waziri wa fedha awe nani, Mipango yote tunapanga kabisa, lakini mtu hapangi kama mimi umauti wangu utakuwa jioni ya leo, nimeandaa istighfari ngapi, nimeandaa kurejea kwa Mwenyezi Mungu na zawadi gani? Watu hawana mipango hiyo. Lakini kiyama, wazee wangu, kimeshafika, eh? Kimefika. Na huko nyuma tulikuwa tunaambiwa tu kutakuja dalili hii, kutakuja dalili hii, lakini kwa sehemu kubwa sasa hivi zile dalili zote zimekuja, yamebaki machache mno katika dalili. Kwa mfano nuzulu Isa alaihi salam, hajashuka Isa bado, labda yule mnyama atakayekuja kuwazungumza watu, labda ya Ajuja wa Maajuja, ushafahamu eh? Na kwa bahati mbaya yule Ajuja wa Maajuja mwenyewe hajafika, lakini kuna wafanyakazi wake huko wanaopewa wizara wanakula, akina Yajuja hao, umefahamu eh? Wanaopewa ofisi ya naiba akina Yajuja hao, ndege ya milioni 30 na kuja milioni 80, akina Yajuja hao. Wakifika akina Yajuja wenyewe wanakamilisha kazi, umefahamu? Watu hawana haya, watu hawana imani na wenzi wao. Hivi hawa viongozi wetu akina mzee Karume huko nyuma ndio kweli walipigania uhuru ili watu wengine wanufaike peke yao, wasomeshe watoto wao wao nje, sie ndo tusomeshe hapa hapa kwetu, wapeleke watu wao hospitali za nje, sisi ndio tusomeshe hapa hapa kwetu. Ndio akina mzee Karume walikuwa na mawazo hayo? Wallahi si kweli. Lakini watu wamekuja kubadilisha kibao. Baada ya kuwaondoa wakoloni, wametokea wakoloni wenzetu wa kindengereko wanatuibia wao, umefahamu eh? Tena wakoloni hao wabaya, ukimwambia we ufai ugomvi. Umefahamiana? Tayib, anatuelekeza subhana, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Tupo tukallimu nnasa fil mahdi eh? Tayib, nimeruka. Idh ayyadtuka, pale ambapo wewe nilikusapoti. Allah anamwambia Isa, nilikusapoti biruhil qudusi eh? Nilikusapoti kwa kukuambatanisha kila unapokwenda, ulikuwa unatembea na Jibril, ulikuwa unatembea na Jibril. Idh ayyadtuka biruhi lqudusi ay hina qawaituka biruhi tahirati lmuqaddasa Jibril alayhi salam. Ikawa tukallimu nnasa fil mahdi, ukawa unazungumza na watu na watu wanakufahamu bado ukiwa mdogo kabisa, kichanga mahdi eh? Ukiwa katika mbeleko wakahala, na ukaja ukazungumza na watu wakati umeshapewa utume, sasa unawafikishia watu dawa. Mwenyezi Mungu alikusapoti sawa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika watu pia waliosema mapema sana na katika watu waliotembea mapema sana eh? Ehe, alipofika miezi 9 Bwana Mtume, katika lugha ya Kiarabu yeye ni fasaha, hakuna neno lolote ambalo hawezi kulizungumza na halijui. Miezi 9 sawa. Mtume Muhammad huyo. Wa idh allamtuka alkitaba, kumbuka pia pale nilipokufahamisha kitabu cha Taurati, alkitaba walhikma, nikakupa na hikma. Anasema Mwenyezi Mungu, wa Taurata wal Injil, nikakufahamisha na Taurati na Injil. Ay wadhkuru ni'mati alaika hina allamtuka alkitaba walhikma, nikufundisha kitabu na hikma. Wa hiya alilmu nafiu, hikma ni ilmu yenye manfaa, na ilmu yenye manfaa ni ilmu ya kumtambua Allah subhana, ndio ilmu yenye manfaa eh? Ilmu yenye manfaa ni ilmu itakayokufanya umtambue Allah na haki zake anazostahiki.
Tulikupa wewe maa taurati wal injil wa idh takhluqu min at-tin, nakumbuka katika neema tulizokupa ulikuwa unafinyanga madongo wewe, kahaiati tairi, katika sura kama ndege vile, unalitengeneza tengeneza dongo kama sura ya ndege, kahaiati tair, katika sura ya ndege, biidhni, ulikuwa unafanya hivyo kwa idhini yangu. Fatamfukhu fiha, alafu unalipulizia lile dongo ulilolifinyanga kama ndege, fatakunu tairan biidhni, anakuwa ndege wa kweli, lakini ukiyafanya hayo kwa idhini yangu, kwa kutaka mimi. Ni miujiza ya Isa hiyo, eh? Ikawa anafinyanga dongo lile, analitengeneza kama ndege, alafu anampulizia. Akishakumpulizia lile dongo linageuka ndege wa kweli, anaruka mpaka akipotea katika macho ya watu, anaanguka, anageuka lile lile dongo. Mmefahamu eh? Ndio hapo wanapojaribu kutupiga changala macho wasiokuwa Waislamu na wao, eh? Eti wanamtafuta mtu wanamfundisha kwenda miendo ya ulemavu, ushafahamu? Anaijua mienendo ya ulemavu yote, alafu anakuja kuwekwa pale mbele za watu. Leo tuna walemavu ambao wengine mikono imekunja, wengine miguu imepinda, wengine sijui wamefanya nini, hawaoni, anakuja kuwekti kama amepatwa na degedege vile, anazunguka pale mbele za watu, alafu anatoka kiongozi wao kwa jina la baba, kwa jina la mjukuu, kwa jina la mkamwana, kwa jina la aliyekuwa hajaolewa. Umefahamu eh? Basi tena yule ndo anaanza ile kwa jina la fulani, mkono unakunjuka, kwa jina la fulani. Nyie mnatufanyia uhuni bwana. Kama ingelikuwa hilo mnaliweza kweli na hilo mnalifanikisha kweli, tusingeligharimu serikali yetu kununua viungo bandia va nini, kununua fimbo za wasioona za nini, kununua vile vyombo vya kusaidia usikivu vya nini? Ushafahamu? Ilikuwa hakuna sababu hiyo, lakini kuonyesha kinachofanyika ni kidhban wa ifkan wa zura, ni uongo, ni uongo, ni uzushi. Hakuna wanayeweza kufanya vile. Kwa hivyo hapa ndio wanajaribu kujiunganisha na Isa na wao kama alivyokuwa anafanya Isa, na wao ndo wanafanya hivyo hivyo. Kubwa la kuhuzunisha, sasa hivi Tanzania peke yake kuna manabii wanafika 10. Sasa hawa wa umma gani? Umefahamu eh? Huko kwa wenzetu ilikuwa angalau japo mitume wengi, kwa mfano wakati wa Ibrahim na wakati wa Luti, ushafahamu eh? Wote walikuwa mitume, lakini mtume mmoja alikuwa anajulikana, huyu wa Burundi, huyu wa Tanzania. Lakini Dar es Salaam peke yake, Allahu akbar, kuna Mwamposa, kuna nabii mnene, kuna nabii mrefu, kuna nabii mwembamba. Sasa nyie wote nyie mitume wa umma gani? Hilo nalo la kusikitisha na la kushangaza. Lakini waman yudhlilillahu falan tajida lahu waliyan murshida. Wallahi, hivyo bwana, aliyeachwa kupotea na Mungu, wewe piga kelele, hutampata mtu wa kumpa hidaya. Unajiuliza wewe, lakini hawa watu angalau akili zao bado zina ufahamu na kumbukumbu, shafahamu eh? Lakini wenyewe ndio wapo na imani yao ndio hiyo. Sasa wanafikiri kwamba kule kumfanya mtu kujaribu ulemavu, alafu inakuwa wanafika mahala ananyoka, wanadhani eti ndio watatuaminisha sie tuamini kuwa yale yanayotokea ni kweli, kwa sababu wenyewe wanajua ni uongo. Ushafahamu? Sisi ametuacha mtume katika mwangaza wenye nuru. Sisi katika Waislamu, hata umkute Muislamu mlevi, lakini ukamwambia toka katika Uislamu, vita hiyo. Ushafahamu eh? Yuko tayari aendelee kulewa hivyo, lakini umwambie we bwana, we toka katika Uislamu, ingia katika imani hii, itakuwa hiyo vita. Muislamu hakubali. Na ukimwona Muislamu ametoka katika Uislamu, toka zamani hakuwa Muislamu. Muislamu wa kweli hartadi. Hiyo wamezungumza wanawazuoni, hatadi. Muislamu wa kweli hatoki katika Uislamu. Tunafahamiana eh? Haya, tunakwenda wa idh takhluqu minat-tini kahayati at-tayri biidhni Fatamfukhu fiha, unapuliza ndani ya hilo dongo, fatakunu tairan, dongo hilo linageuka kuwa ndege, biidhni, lakini yote hayo ni kwa idhini yangu. Watubriul akmaha, ikawa wewe unawaponyesha walio na maradhi ya kutokuona, hawaoni, vipofu kabisa. Isa anakuja kupasua kama hivi, manake al-akmah ni yule mtu ambaye hata macho yenyewe hayapo, yeye anakuja kupasua namna hii, mtu anaona. Al-akmaha wal abraswa, ulikuwa ukiwaponyesha wenye maradhi mbaranga. Maradhi mbaranga hayana dawa, eh? Maradhi mbaranga hayana dawa. Kwa hivyo Isa akawa tabibu mzuri sana wa maradhi kama hayo. Na kwa nini Isa alipewa miujiza hii? Kwa sababu wakati wa Isa ndio wakati uliokuwa umepiga hatua kubwa ya kitabibu. Ni wakati ambao udaktari ulichukua nafasi, wakati wa Mtume Isa alaihi salam. Ndio maana badala ya wale tu kutibu wale madaktari, yeye akapewa muujiza na waliokufa yeye anawafanya wawe hai tena. Umefahamu? Sasa na macho, mtu anazaliwa bila ya macho. Watu wanaweza wakachuna ngozi ili macho yaone, sio? Yeye wale waliokuwa hawana macho kabisa ndio alikuwa anawapasua, wanakuwa na macho wanaona. Ushafahamu? Maradhi kama mbaranga ni maradhi ambayo hayana dawa, ngozi inabadilika. Yeye alikuwa akimkamata na kumwombea, mbaranga zinaondoka. Kwa hivyo yeye akawa ni profesa katika madaktari katika zama zake, na kila mtume hupewa miujiza inayolingana na watu wa zama zake. Unamuona Musa akapewa fimbo, ina mnasaba wa nini? Kama uchawi fulani, eh? Kwa sababu wakati wake watu walikuwa ndio tegemeo lao, akili zao, mipango yao, mambo yao yote wanayategemeza katika uchawi. Tawala zao, anayetawala anategemea uchawi. Ndio hata katika Surati Al-Buruj, yule mfalme aliofika kuwaua watu anawatia katika shimo lile, eh? Ushafahamu? Ile anasemaje ile aya? Allahumma salli wa sallim wa barik ala, anasemaje? Ile wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, Nyuma yake pale walikuwa wanawaingiza katika ile mashimo yenye moto, wanawachoma kwa sababu tu wamekataa kutambua uungu wa yule mfalme. Na yule mfalme sababu yake alimchukua kijana mmoja ampeleke kwa mchawi, baada ya yule mchawi kumwambia mimi nishakuwa mtu mzima, kwa maana hiyo sasa uniletee kijana unayemuona akili yake iko hai sana, nataka nimpe mikoba ili wewe uweze kuishi katika madaraka yako milele na milele. Umefahamu eh? Kwa hivyo watu walikuwa wachawi sana. Mwenyezi Mungu ndio akampeleka Nabii Musa na miujiza, akitia mkono akitoa unang'ara rangi ya dhahabu, akitupa bakora yake chini ntoka nyoka. Ushafahamu eh? Maji akiwa katika jagi yanageuka damu, maji akiwa katika jagi wanajaa yale mavyura makubwa makubwa, yale manene yanolia, oh, oh, hata kuyaweka mdomoni huwezi tena. Ushafahamu eh? Kwa hivyo miujiza kama hiyo. Nabii Muhammad yeye alikuja katika wakati wa fasaha, katika lugha. Waarabu walikuwa wamekwenda mbali sana katika lugha kiufasaha. Akaja Mtume Muhammad akawa ndio fasaha kuliko wao katika lugha, mpaka anafika mahala Mungu anawachallenge faatu bisuratin, hawakuweza kwa sababu ya ufasaha na ubingwa uliomo ndani ya Qur'ani, pamoja imeshuka kwa lugha ya Kiarabu. Tumalizie, watubriul akmaha, ukawa unawaponyesha watu waliokuwa na matatizo ya macho, wal abraswa, na watu wenye maradhi ya mbaranga. Hayo ulikuwa ukiyafanya biidhni, eh? Wa idh tukhrijul mauta, na pale ulipokuwa ukiwahoisha waliokufa. Tukhrijul mauta ay tuhiyil mauta, ulikuwa ukiwahoisha wafu. Hayo yote yakifanyika biidhni, kwa kutaka kwangu. Allah anasema eh? Wa idh kafaftu bani Israila, kumbuka neema yangu nyingine pale nilipowazuia wana wa Israila anka, Wasije wakakuua, niliwazuia wasije wakakuua. Idh jiitahum bilbayinati, pale ulipowajilia na ushahidi na miujiza mbalimbali, mimi wakataka waje kukuua, nikasimama kuwahifadhi wasikuue. Faqala alladhina kafaru minhum, wakati unaonyesha miujiza hiyo makafiri wakawa wanasema in hadha, haikuwa miujiza ya Isa illa sihrun mubin, isipokuwa huu ni uchawi wa wazi wazi, eh? Huu ni uchawi wa wazi wazi. Wa idh auhaitu ila alhawariyina an aminu bi wa birasuli qalu amanna idh qala alhawariyuna, ndipo washhadu bi annana muslimun. Insha Allah hii aya hii tuje kuondokea katika darasa la kesho kwa taufiki ya Allah. Wakati umekwenda na mvua inajipanga na watu tunataka tupenye penye turudi nyumbani mapema. Kwa hivyo insha Allah tutakuja kuondokea katika jumla ya neema ambazo Allah subhana alimpa mtume wake Isa, ambazo atakuja kumkumbusha siku ya Kiyama. Ni hii aya inayosema wa idh auhaitu ila alhawariyin an aminu bi wa bi rasuli. Allahumma ya Rabbi ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram, nas'aluka bi asma'ika alhusna wa sifatika alulya, nas'aluka Allahumma ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata fi ad-dini wad-dunya wal akhirah. Allahumma ighfir lana ma madha min adh-dhunub. Allahumma ighfir lana ma madha min adh-dhunub. Allahumma ighfir lana ma madha min adh-dhunub. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif innaka ala kulli shay'in qadir birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Nashhadu an la ilaha nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Alhamdulillah.